Maisha haijai kuwa na fair hata kidogo. Yaani maisha hii maisha haijai kuwa na fair hata kidogo. Imagine kuna siku tu, unajua tu wakati mwingine tukiona kwa kijiji pale kidogo, tukiwa kwa kijiji tumekuwa tumepumzika kidogo. Sasa wewe unatembea tembea kidogo kuona mapeste kidogo wamekaa kidogo kagurupu hivi ukasema wacha niingie ndani. Ukafika hapo hivyo, ukafika hapo hivyo, ukaleta kama ukaona watu wanajadiliana kidogo, wanajadiliana, wanajadiliana, wanajadiliana kidogo, wanajadiliana kidogo, ukasema wacha mimi niingie na mjadala. Wallahi. Alafu watu wanaruka, wanaacha mjadala yako. Alafu nasikia kila mmoja anaanza kujiondoa, kujiondoa. Hey, maisha yenyewe by the way haijai kuwa vizuri sana. Maisha haijai kuwa mzuri. Imagine sasa ndio umeleta kama mjadala vizuri. Hakuna mtu anakusupport. Si ati kwa sababu hakuna mtu anakusupport, ni wewe mwenyewe ujisupport. Maana kwa sababu gani? Hauna pesa. Hauna pesa. Imagine unaenda mahali, unaleta kama mjadala, lakini watu wanatoka. Lakini ukiona kama mjadala yako hata ikuwe mbaya. Imagine hata imagine. Hani hata ukiwa na pesa zako tu mzuri, ukiwa na pesa zako mzuri, sasa umepiga tu suti mzuri, ukiwa na pesa zako. Hata kitu useme ambacho sisi cha fani, watu watacheka, watakupigia makofi. Watakupigia makofi. Si ati kwa sababu wanapiga makofi kwa sababu umesema kitu fani. Wanapiga makofi kwa sababu uko na pesa. Kwa sababu uko na pesa ndio sababu wanapiga makofi. Lakini by the way, maisha by the way, wanaume tu, ukiwa mwanaume kwa hii dunia, tafuta pesa. Tafuta tu pesa, tafuta tu njia yoyote tu ambayo tu unaweza tafuta pesa tu. Imagine hata unaweza tembea tu hivi kwa barabara tu. Yaani hata uko kwa shughuli zako tu unatembea tu. Yaani uko tu shughuli zako tu. Unatembea tembea tu ukiangalia kama mtaa penye kako. Na bahati mbaya kuna tu mtu mwenye anakuanga mwendo wa simu. Anakuona. Anakuja na kupiga kofi. Na ndani pia wewe ni mwendo wa simu. Sasa ona kwa sababu huna pesa. Eh, eh, eh. Alafu inzi. Alafu najua inzi inakuanga na madarau sana. Kama kuna kitu inakuanga na madarau kwa hii dunia ni inzi. Inzi sasa na inakuanga na madarau sana. Ah, inzi na inakuanga na madarau. Unajua inzi ikikuona tu hivi inakuja. Inakuja inakurukia kwa mabega. Sasa ukipiga huku na inakuja huku hivi. Ukipigia huku inakuja huku hivi. Inadania just lakini maisha. Hey, this life is not fair. Inaanza kukucheza, inadhani mnacheza. Unapigia huku inaruka huku. Inapiga huku inaruka huku hivi tena. Hey. Alafu ukiingia mahali, alafu sasa kwa mfano umeingia mahali sasa. Tuseme kwa mfano umeenda kwa nyumba ya mtu. Yaani hiyo nyumba hiyo, tuseme kwa hiyo nyumba hizo. Kwa hiyo nyumba kuna umbwa. Na wala hizo umbwa hazijai umana kabisa. Hazijai umana, hazijai umana hata kidogo. Lakini siku ile umeingia tu ndani pipi, pap. Wala hizo umbwa zinaumana. Na zinaanza kuumana. Sasa watu wanashangaa mbona hizo umbwa zinaanza kuumana? Si ati kwa sababu zinaumana, ni wewe ndio sasa zimeona wewe. Ndugu yangu, ukiwa mwanaume kwa hii dunia, tutafute pesa. Ha, tutafute pesa wanaume. Yaani kama kuna kitu tunaweza fanya tu ni utafute pesa. Tafuta pesa zako, ukuwe na pesa zako. Ukuwe na pesa zako. Alafu najua watu wenye wananga pesa wanadharauliwanga sana. Tuseme kwa mfano umeenda mahali. Kwa mfano umeenda mahali, tuseme kwa mfano kuna mahali umeenda. Hapo mahali kuna sherehe, si ndio? Si kuna sherehe hapo mahali iko. Wallahi. Wewe ndio utatuma maji, wewe ndio utatuma soda, utatuma ende tuletee soda, utatuma tuende tuletee maji. Na ni wewe ndio unatuma kila kitu. Wallahi maisha. Maisha kama kuna kitu tu cha maana kwa hii dunia, utafute pesa wanaume. The only kitu ambacho inaweza kupatia heshima ni pesa. Pesa tu, pesa tu peke yake. Pesa peke yake itakupea heshima. Tafuteni pesa wanaume. Ah, wacheni mchezo, tutafute pesa.